Kinachoendelea sasa hivi kwenye ile eneo la tukio ni kuondosha haya magari mawili ili barabara iendelee kutumika vizuri kwa watumiaji wote wa barabara wanaotoka Mbeya na wanaotoka upande wa Morogoro. Katika eneo la ajali tangu jana, askari wa kikosi cha usalama barabarani, lakini askari wa vikosi vingine wameendelea kushirikiana na wananchi kuimarisha hali ya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba magari yanaendelea kupita vizuri ili isije katokea ajali nyingine katika eneo hili. Sasa kama ambavyo nimesema, magari haya yataondoshwa yote. Sasa sambamba na magari haya kuondoshwa yote hapa, nini ambacho tumekiona mpaka sasa ni kwamba ajali hii imesababishwa na uzembe mkubwa wa madereva wote wawili, kwa sababu kwenye hii barabara upande wa kutokea Morogoro kama ambavyo inaonekana hapo chini kuna katazo kabisa. Ina maana kwamba huyu dereva wa lori alikuwa anakatazwa kabisa kuovertake kwenye ili eneo ambalo lina kona kali, lina mteremko, lakini na huko mbele alikokuwa akienda, hata alivyokuwa anajitahidi kuyapita magari mengine alikuwa haoni. Hii gari kama unaweza kuona ni gari ambayo ni left hand. Ina maana dereva katika mwelekeo wa kwenda Mbeya alikuwa yuko upande wa kushoto. Sasa unavyo overtake eneo la mbele, ina maana kwamba hata uwezo na umakini wa kuangalia kwa mbele ulikuwa mdogo. Katika kona kama hii asingeweza kuona ni kitu gani kiko kule mbele. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hakuchukua tahadhari za kutosha. Kwa upande wa madereva hawa wa IT, haya magari yanayosafiri kwenda nje ya nchi, mimi kama kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nazidi kuwakumbusha, wamekuwa na tabia ya kwenda mwendo kasi sana nyakati za usiku na wakati mwingine hawafuati sheria. Sisi tunazidi kuwakumbusha wafuate sheria, lakini tutaendelea kuwafuatilia kwa kina na kuchukua hatua dhidi yao kwa wale watakaobainika wanafanya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani, watachukuliwa hatua kali. Tutaendelea kuwachukulia hatua kali. Usafirishaji wa abiria na mizigo kwa ujumla hawana budi wanapokuwa wanatafuta madereva wanaoendesha magari yao kujiridhisha na madereva wanaotaka kuwatumia, kuhakikisha kwamba ni dereva ambaye anakuwa na leseni, lakini ana uzoefu wa kutosha kwenye hizi barabara. Hizi barabara wakati mwingine ili ajali zisitokee inategemea pia na uzoefu wa dereva na umakini wa dereva, achilia mbali kwamba ana leseni. Kwa hiyo ni mambo ya msingi sana ya kuzingatia. Lakini sisi kama kikosi cha usalama barabarani, wamiliki hawa, nikiwa na maana wasafirishaji, tunafanya nao vikao mara kwa mara kuwakumbusha umuhimu wa kuzingatia uzoefu wa dereva kabla ya kumkabidhi chombo cha moto barabarani. Kwa hiyo wanakumbushwa mara kwa mara. Swala la msingi hapa lililopo kubwa zaidi ni kwamba madereva na watumiaji wengine wote wa barabara wanatakiwa kuwa na utii wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.